Lakini leo Yesu anafunua siri zilizofichwa toka misingi ya ulimwengu kuwekwa, si kwa mifano, kwa kutoa taarifa sahihi habari ya mambo yanayotokea ambayo mimi na wewe hatuwezi kuyaona kwa macho yetu ya damu na nyama, habari ya maisha yetu baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema palikuwa na mtu mmoja, na huu sio mfano, maana akisema mfano huwaga Yesu anasema ni mfano, lakini huu haukuwa mfano. Hii ilikuwa ni kitu halisi kilichotokea duniani na baadaye. Ilikuwa ni Luka 16 mstari wa 19 mpaka mstari wa 31. Ninaomba nirudie kwa haraka ili tuweze kutembea pamoja yale mambo ambayo Roho Mtakatifu ataruhusu tuweze kuyatafakari mahali hapa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wamekuja katika mialiko hii, huu ukiwa ni mwaka wa tatu sasa tunakutana pamoja katika ibada ya upendo wa kindugu. Hatujawahi kuhubiri nje ya eneo hili, lakini leo Yesu anafunua siri zilizofichwa toka misingi ya ulimwengu kuwekwa, si kwa mifano, kwa kutoa taarifa sahihi habari ya mambo yanayotokea ambayo mimi na wewe hatuwezi kuyaona kwa macho yetu ya damu na nyama, habari ya maisha yetu baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema palikuwa na mtu mmoja, na huu sio mfano, maana akisema mfano huwaga Yesu anasema ni mfano, lakini huu haukuwa mfano. Hii ilikuwa ni kitu halisi kilichotokea duniani na baadaye wale walioishi duniani ambao leo tunaweza kusema ni marehemu wakaonekana wapo kwenye maisha mengine. Mmoja akaenda kuzimu, wengine akaenda peponi. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioishi duniani ambao leo tunaweza kusema ni marehemu wakaonekana wapo kwenye maisha mengine. Mmoja akaenda kuzimu, wengine akaenda peponi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye katika utajiri wake alikuwa akivaa nguo za zambarau na kitani safi, na kila siku alikuwa akila kwa anasa. Biblia inasema na masikini mmoja jina lake Lazaro kuwekwa mlangoni pake yule tajiri, na ana vidonda vingi sana. Na yeye huyu masikini siku zote alipowekwa pale kwa yule tajiri hakutamani chochote, hakutamani makubwa, hakutamani kingine, alitamani tu kujishibisha kwa makombo yanayoanguka chini ya meza yule tajiri. Na hata mbwa waliona ya kwamba amejisahau kwa habari ya vidonda, akaja wakalamba vidonda vyake. Mstari wa 22, ikawa yule masikini hakuishi milele hapa duniani, akafa. Na katika kufa kwake Biblia inasema akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Na muda ambao Biblia haizungumzi kulipishana vipi, na yule tajiri naye wakati ulipofika naye akafa akazikwa. Ndivyo mstari wa 22 unavyozungumza ya kwamba habari na ukurasa wa maisha hapa duniani ulifungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kama ni mkanda, basi yule aliyekuwa akifanya shooting, kama unaona, walichukua ya kwamba wakiwa duniani jinsi ambavyo wameishi, alafu baadaye akatwambia sasa ni baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wa mikanda wanasema baada ya miaka kadhaa. Waganawaambia Wakristo mahali hapa, sikiliza, Katika mkanda huu wewe ndio stendi, una act. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika kazi yao kila dakika ni kuchukua kumbukumbu na picha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema huyu ameamka asubuhi, ameenda pale akasengenya, ametoka hapa akaenda hapa, akaenda hapa, akaenda kwa mganga kienyeji, akatoka hapa akaenda si wapi, akaenda kaiba. Wewe ndio steering wa mkanda huo. Alafu mwisho wa mkanda utakaomaliza kuact ule mkanda wako hapa duniani, utasimama mwenyewe uangalie. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie hivi nilikuwa na act hivi, hii pale niliiba. Oh. Pale hiyo nilizima ule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani mkanda unaweki. Kuna siku ambayo lazima utawekewa full mkanda uangalie. Alafu kitu cha ajabu kwamba katika miaka 20, 30, 40 ulioishi, 50, 60, uweza wa Mungu utapitisha huo mkanda ndani ya dakika moja, utayaona matukio yote uliyofanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika mstari wa 23, basi na kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuzimu duniani? Hakuna. Ina maana baada ya kufa mkanda unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Ina maana yeye alikuwa amekwenda kuzimu, ni mahali pa mateso makali sana, na alipoinua macho yake, ina maana huyu mtu bado ana uwezo wa kuona. Haleluya. Na kitu kingine ambacho kinaonyesha hapa ni kwamba mtu huyu alipoona kwa mbali aliweza kutambua yule ni Ibrahimu na yule ni Lazaro aliyekuwa akiwekwa mlangoni mwangu enzi zile nikiwa kule duniani. Haleluya. Ndugu yangu, nataka nikwambie, tunapokufa, haleluya, hakuna kinachopotea, ni mwili huu tu ndio unalala. Mwili huu ni jumba ambalo linakuhifadhi wewe ndani. Macho, masikio, uelewa, akili na mambo mengine yote yataendelea kama ambavyo unayafanya sasa, lakini ukiwa katika namna ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anayafunua haya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sehemu pekee kwenye Injili Biblia imefunua siri nyingi za kuzimu kuliko sehemu nyingine, tena kwa uwazi mkubwa kabisa kuliko sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba Ibrahimu akamwona kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Biblia inasema alipoona akalia. Alipolia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini ili auburudishe ulimi wangu, kwa sababu hapa nilipo ninateswa katika moto huu. Maana yake ni nini maneno haya? Maana yake tajiri yule anatuonyesha ya kwamba iko sehemu ambayo ni ya kilio na kusaga meno, sehemu ambayo hapa duniani ukilia wanakujaga watu wengine wanakusaidia kukupoleza kidogo, pole bwana, vumilia, jitie moyo mpendwa, itapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Kule hakuna atakayekuja, kila mmoja ukimwangalia ni analia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wa kumfariji mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ni mahali ambapo waliopo kule wanahitaji huruma. Anasema nihurumieni.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nihurumieni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni sehemu ambayo haina huruma. Mpendwa, hapa duniani tungali bado tunayo neema ya kutubu. Ndiyo sehemu ambayo utamwambia Yesu akuhurumie, tena sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie akuhurumie, akusamehe dhambi, akutoe katika kile kitabu cha hukumu, aliandike jina lako kwenye kitabu cha uzima. Maana kama utaanguka katika maisha ya dhambi na unajifanya mjanja hapa duniani ya kwamba pesa sio tatizo kwako, Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachotaka kula unaweza kula, unachotaka kuvaa unaweza kuvaa. Iko Bwana Yesu asifiwe. Iko sehemu ambayo utakumbuka yote uliyoyatenda na utaona ulikuwa na batili mtupu. Mhubiri anasema nimeangalia katika vitu hapa duniani, vyote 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 ni ubatili mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unaweza ukaonaje tajiri mkubwa kama huyu ambaye hata wenzake wanatamani makombo yake tu wale, maana makombo yake wao ni msosi wa maana. Mtu ambaye alikuwa anavaa vizuri, mtu ambaye alikuwa anakula kwa anasa. Biblia haijatueleza mengine, lakini inawezekana hata jumba lake lilikuwa la kifahari. Leo yupo kuzimu, anamuona Lazaro analia, sehemu ambayo duniani hajawahi kulia. Alikuwa ni mtu wa anasa na vicheko siku zote, analia. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba hahurumiwe. Maana anasema kwa nini? Basi umtume huyo Lazaro achove hata ncha ya kidole chake majini, anipe ili niweze kuburudisha ulimi wangu. Leo yawezekana kuna vitu vingi unavijua mwenyewe vinakuburudisha ulimi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu ukikosea vikakupeleka kuzimu, kama unavitumia hivyo vitu, nafikiri unanielewa ni vitu gani nazungumza. Habari ya pombe na vinywaji vingine, haleluya, ambavyo kuna watu wamekataa kuviacha. Kuna siku leo unajiburudisha na pombe, ipo siku utatamani vimaji tu katika kidole cha mtu viburudishe ulimi. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda mmoja, anasema kwa sababu ya kiu kubwa iliyopo kule kuzimu, watu wa kule ulimi huu uko hapa, wanatafuta hata katone toka maji, haleluya, kakitoka tu waweze kukalamba, ulimi uko mpaka huku chini. Soma, sikiliza shuhuda za watu ambao wameonyeshwa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huu sio ushuhuda wa hao na wafikiri wanatafuta kiki duniani. Huu ni ushuhuda wa Yesu mwenyewe, na ukiunganisha ushuhuda wa Yesu kuhusu kuzimu na wale wanaotushuhudia wanazungumza hicho hicho kwamba watu wa kule wanateswa, pale ni mahali pa moto, na Yesu anasema ninateswa na moto huu. Ndugu yangu, mimi nakuuliza swali moja ya kwamba wakati ulionao sasa duniani ni wakati wa thamani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tangu sasa usitumie wakati ulionao hapa duniani vibaya, maana ziko sehemu mbili tu, aidha uanguke kwenda kuzimu, mahali pa mateso milele, ambapo utalia ukitafuta huruma, hakuna huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo ni pakilio, ni mahali ambapo hakuna huruma. Bwana Yesu asifiwe. Maana neema yako imefungwa. Biblia inasema mara baada ya kifo ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna msamaha tena baada ya kifo. Na hili nilipokuwa ninasoma Biblia Nikaona hili ni ombi la kwanza la tajiri huyu, maana analia akasema, Baba Ibrahimu nihurumie, umtume Lazaro. Ina maana anaomba Lazaro na anakiri, anajua Lazaro yule kule duniani alikuwa maskini, si ndio? Hata huku tulipo anaweza akatuma. Bwana Yesu asifiwe. Bado ana yale mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anajua Ibrahimu yule ni baba yetu wa imani, siwezi kumtuma huyo huyo aliye kifuani, mtume basi huyo. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza maneno hayo huku analia, unajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si unajua mtu anaelia, unaweza ukasubiri neno mtume tu, anaweza akazungumza make analia tu, analia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sentensi inamalizika, unaiunganisha, unajua anasema mtume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa tunacheka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini maneno haya, kama unamwamini Yesu, yaamini maneno haya, kwa sababu sikulazimishi uniamini mimi. Haleluya. Na ndio maana sikuja hapa na maneno yangu. Na wewe unajua toka nimeingia hapa mimi nasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yangu nitaongea na mke wangu na watoto wangu kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anaongea Yesu. Maneno haya amezungumza Yesu. Kama unamwamini Yesu, yaamini na maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unamwamini Yesu, haya maneno unapoondoka hapa kayafungue vizuri vizuri kabisa. Hivi mchungaji, yale yalikuwa ya kwake au Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Kasome Luka 16 mstari wa 19 mpaka 31. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanafunzi wazuri watachukua notes, alafu wataenda kuangalia. Bwana Yesu asifiwe, kweli mstari kwa mstari, na ndio maana mimi nasoma mstari kwa mstari. Haleluya. Siachi neno la Yesu liondoke hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mtume Lazaro, wewe baba Ibrahimu tulia, mimi namtaka huyo Lazaro mtume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, Ibrahimu akamjibu. Unajua yalikuwa ni majibizano kule kwenye ulimwengu mwingine. Baada ya kufa bado tutakuwa na maongezi, sijui utaongea nini, sijui utakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikuchagulii pa kwenda, ila ninakupa taarifa sahihi ili ufanye maamuzi sahihi, kwa sababu ukikosa taarifa sahihi unaweza ukafanya maamuzi yasiyo sahihi. Hujawahi kusikia mtu asema, kama ningejua hii biashara nisingefanya. Kumbe ndio madhara hivi na mambo yake yanasumbua hivi. Ni kwamba alifanya maamuzi akiwa hana taarifa sahihi, hakufanya upembuzi yakinifu kujua kwamba hiyo biashara aliendea ni mudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mimi ninakupa taarifa sahihi ili uwe katika nafasi ya kufanya maamuzi sahihi. Inawezekana yako maamuzi umeyafanya sasa hivi, haleluya, ni kutokana kwamba hukuwa na taarifa sahihi, lakini nakupa taarifa sahihi zikusaidie kabla haijaja tarehe ile na siku ile iliyopangwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukajikuta haupo tena katika wenye mwili na walio hai, Afrika umekwisha kuchelewa. Ibrahimu akamwambia akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, ninazungumza habari ya mstari wa 26, sio maneno yangu. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa kati ya nyinyi na sisi. Sasa sijui wewe utakuwa ni nyinyi au sisi, lakini inaonekana Inaonekana Roho Mtakatifu aliponiambia hakusema kati yako wewe na sisi, kati yenu ninyi. Ina maana kumbe wako wengi kule kuzimu. Kuna watu waliobobea Kiswahili hapa watanirekebisha, si ndio? Tuonane baadaye kama nimekosea. Haleluya. Lakini ni kati yetu ninyi na sisi. Ina maana wao wako wengi na hawa huku wako wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana anasema na zaidi hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu, watakao kutoka huku huku tulipo sisi, haleluya, sisi tulipo mimi, haleluya, kwenda kwenu, huko kwenu, huko sijui ndio sijaelewa, sijui wewe, sijui hapa, lakini ninasoma kutoka huku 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 huku, sio huku huku, Bwana Yesu asifiwe, kwenda kwenu, kwenda kwenu, Bwana Yesu asifiwe, wasiweze. Maana mtu mmoja anaweza akasema hapa mchungaji alikuwa ananyosha mimi. Haleluya, haleluya. Wala watu wa kwenu, Bwana Yesu asifiwe, wasije kwetu, Bwana Yesu kwetu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina maana kuna kwao na kuna kwetu. Ninachojaribu kuzungumza, ziko sehemu mbili tu, na vile unavyoishi hapa duniani, endelea kuigiza mkanda wako vizuri kabisa, na kamera zile za mbinguni hazina chenga. Kuna sehemu nasema hivi pale, mbona kama naona chenga chenga? Hakuna, ziko clear. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika kwamba mkanda wako unaoact hapa duniani ni mkanda ambao unachukuliwa na kamera yenye high quality. Achana na hizi HD wanasema si yani quality ambayo unajiona vizuri kabisa. Kamera zile zinaonyesha mpaka mawazo. Nilikuwa nasoma kusikia ushuhuda mmoja, yani mpaka ukiangalia, anasema alikuwa akionyeshwa maisha yake duniani alipokuwa anaona, kwa mfano kama mimi na katibu tumegombana, sio tu unaona tumegombana, mpaka nilichokuwa nawaza wakati nimegombana naye unakijua kabisa, hapa nilikuwa bado manusura nimtukane katibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zote zinarekodiwa, zinawekwa kwenye kumbukumbu, vile unavyowaza, vile unavyofikiri, vile ulivyodhamiria, vyote. Yani achana na huyu bwana anayechukua mkanda ajue mimi nawaza nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile kamera inachukua mpaka unachowaza, unafikiri na kudhamiria na kupanga, vyote kwa wakati huo vimewekwa. Utakapokuwa unaangalia ule mkanda uliokuwa, mpaka zile hisia, Bwana Yesu asifiwe, zile dhamira, mawazo na nia zote, utaanza kujisikia jinsi ulivyokuwa unawaza, jinsi ambavyo ulikuwa umedhamiria kutomsamehe mtu wakati amekukosea, vyote vitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 27 akasema basi Baba. Nikamuuliza Roho Mtakatifu ananifundisha nini? Akaniambia sikiliza, alichojibiwa yule tajiri akasema no, kama ndivyo hivyo basi Lazaro asije tena, na hata hicho kidole kuchovya sitaki. Basi Baba, kwa sababu Ibrahimu akamwambia kumbuka. Alipoambiwa kumbuka, mkanda ukaja. Bwana Yesu asifiwe. Alivyokuwa anaigiza mkanda ukaja, alivyokuwa anakula kwa anasa, anavaa kwa anasa, akamwona na Lazaro yule pale anamtupia makongo na wale mbwa wake wanamlamba, jinsi ambavyo yeye alipata mema duniani. Alafu akaambia angalia Lazaro jinsi alivyoteseka, mkanda ukaja. Akamwambia zaidi ya hivyo, ombi lako haliwezekani pia, si tu kwa sababu duniani ulikula mema, ulifaa kwa anasa, ulivuta bangi, ulikunywa pombe, ulikuwa na wanawake wengi, ulikuwa ni mzinzi. Sio hivyo tu, lakini pia kati yetu nyinyi na sisi tumetengwa. Akasema basi niacheni niendelee kuteseka. Bwana Yesu asifiwe.
Niacheni niendelee kuumia. Akasema basi Baba, yaani majibu ulionipa yananitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaposema hakuna kitu kigumu kama kukubaliana na majibu ya kwamba hicho kilichokupata ndicho unachostahili. Wakati wewe unatafuta unafuu utoke pale ulipo, haleluya, alafu naambiwa ya kwamba majibu anasema basi basi Baba, yatosha. Ni kweli nimekubali mwenyewe ya kwamba huku ndiko ninakostahili. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikuambie neno moja, hakuna swali utakaloliuliza mbinguni ambalo ukiwa kuzimu ambalo halitakuwa na majibu. Majibu ni mkanda wako uliokuwa unauweke hapa duniani. Utaambiwa kama Ibrahimu amesema kumbuka. Anapokuambia kumbuka, linakuja liskrini likubwa mbele, kumbuka ya kwamba hivi ndivyo ulivyokuwa naishi. Haleluya. Kumbuka ulialikwa kwenye siku ya upendo wa kindugu. Hey, uliambiwa 1 2 3, kumbuka. Yaani kwa mfano leo ni bora hata usingekuja. Yaani ni bora hata usingekuja, lakini ashukuriwe Mungu wa Israeli aliyenitua mzigo huu ya kwamba damu yako sitadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana mahali fulani kwenye Biblia nikisoma naambia unamaanisha nini? Yaani ni heri usingejua. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko ukajua halafu hukuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Au nimesoma vibaya mimi? Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri usingejua, lakini kwa sababu umekuja, basi unayo kitu kimoja tu ya kwamba tenda mema upone. Ukiendelea na yale maisha yako, Bwana Yesu asifiwe, adhabu yako ni kubwa zaidi kuliko yule ambaye hakusikia. Kila unapolisikia neno la Mungu alafu unalidharau, unajiongezea adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajiongezea adhabu. Anasema katika Luka 12:47 nimesoma, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake hasijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake aliyoyajua. Leo umeyajua mapenzi ya Bwana, haleluya, ukaondoka hapo usiyatende mapenzi ya Bwana, atapigwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Uliyajua hukuyatenda. Na yule mstari wa 48 anasema asiyeyajua naye ameyafanya yasiyostahili, hayajui, lakini amejikuta tu amefanya. Hajui kama pombe ni dhambi, hajui uzinzi ni dhambi, hajui ulevi ni dhambi, hajui usiwi ni dhambi, lakini akajikuta ameyafanya. Mapigo yake yatapigwa kidogo, hautasamehewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usamewe? Ni kwa sababu hata kama hujatenda, dhamira yako nafsini mwako inakushuhudia, kwa sababu Biblia inasema hakuna aliyetenda haya asiyejua. Bwana Yesu asifiwe. Na hili sio neno langu, kasema kanisa lile, naona kama Biblia wanaipeleka peleka rekodi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mkanda huu pia ukitaka kwenye YouTube utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujatunza kumbukumbu, anayejua mapenzi ya Bwana wake na asiyatende akiwa anajua, huyo atapigwa sana, adhabu yake ni kubwa kuliko yule ambaye hayajui lakini akajikuta ameanguka katika kutenda hayo maovu. Yeye atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi sana. Usiwaone matajiri hapa duniani wanatembea na mashangingi na manini manini manini. Mungu anahitaji vingi sana kutoka kwao. Haleluya. Lakini anakuwa kama yule mtoto wangu aliyopewa keki, anapewa vingi, lakini anamgaia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vitatakwa vingi, wewe umepewa amana tu. Haleluya. Umepewa kuvitunza tu.
Hakuna ujanja. Tulikuwa nasoma Kumbukumbu la Torati tulipokuwa kwenye mkesha, anakwambia utakapojenga nyumba yako, haleluya, na mashamba yako na mafugo yako ikaongezeka, ukakaa ukawa vizuri, ukanywa vizuri, usimsahau Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Usiseme kwa akili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiseme kwa akili zangu, wala usizungumze kwa akili ya kwamba mimi mpambanaji. Haleluya. Sio kwa akili yako. Bwana Mungu ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye dunia hii iliyojaa mauzauza mengi, watu wanaenda kwa waganga, kwa wachawi, kwa nini, kwa nini, kusafisha nyota, kuiba nyota, kuzidiana riziki, bado wewe umechomoza hivi, alafu nasema akili yako kama sio Bwana, uende kwa mganga au kwa mganga. Umezaliwa tu na baba na mama hawa, alafu baadaye ukachomoza, alafu unasema kwa akili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umshukuru Mungu, umkumbuke Mungu katika pesa yako na mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaendelea kusema wakati tajiri yule alipoona ombi lake la kwanza limeshindikana, akasema, basi Baba Ibrahimu, Baba Ibrahimu, usiendelee, maana ulionikumbusha hayanisaidii kabisa, maana unikumbusha duniani jinsi nilivyotesa. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi nilivyokula vizuri, jinsi ambavyo nilivaa vizuri, lakini yote hayo ni ubatili mtupu, hakuna hata mmoja ninaweza kuliita hapa likanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni ulimwengu mwingine, una kanuni nyingine, una mfalme mwingine. Anasema tazama, ya kale yamekwisha kupita, hapa ya duniani ya duniani tu, hayana nafasi kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anawaambia itakusaidia nini kuupata ulimwengu wote atatukupe, lakini nafsi yako ikapotea? Haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 27 kuna maombi ya pili ambayo tajiri anaomba mbele za Bwana. Anasema, basi Baba, basi nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Hilo la kuchovya maji silishindikana. Haleluya. Basi nimekubali kwamba hiyo haiwezekani, niendelee kubaki tu hapa mahali pa mateso, mahali pa kilio, mahali pa moto, mahali pasipo na huruma, niendelee kuteseka, lakini basi ninaomba.